Mr. T Touch ameandikaje? Wasanii wengi wameanguka sana kwa laana za maproducers wao, ila wao hawajui, na muendelee kutojua ili muanguke wengi.
We. Laana hizo. La producer angekuwa anatoa laana.
Bwana, tuko na Mr. T anatuelezea kwa nini ambacho kilichompelekea mpaka sasa hivi ameandika caption kama hii hapa.
Sasa hivi angekuwa ashapotea.
Yaani swala liko hivi, kuanzia kizazi cha zamani sana kuna baadhi ya maproducer wengi ambao wamefanya kazi kubwa ambao mi naona wengine hawataki kuendelea kufanya hizo kazi, wako wengi na ni maproducer wakali sana. Example labda naweza kukuambia unamjua mtu kama labda Alani Mapigo, unajua kulikuwa kuna kina Said Komolien, nadhani kuna producers wengi walikuwa wakali wakali sana, wengi. Oh, wengi mno walikuwa wakali, lakini ukiangalia career zao wengi zimekatishwa na baadhi ya wasanii ambao hawako loyal kwenye masuala ya mapato, kwa sababu unakuta watu wengine wanakuwa wana majukumu makubwa na unakuta na kipato ambacho anakipata kinakuwa kidogo. Kwa sasa kinachokuja kutokea, game ina change, na kama game ina change, game inakuwa na pesa nyingi. Yaani game inakuwa na pesa nyingi, ina maana producers wanatakiwa kuwa wanafanikiwa kutokana na jinsi game ambavyo inazidi kuwa na pesa nyingi na nini. Kama unaona sasa hivi kuna masuala ya mambo ya ma streams, watu wanapata hela kwenye digital platform, watu wanafanya show kwa pesa nyingi, watu wanafanya vitu vikubwa, lakini bado asilimia za maproducers inakuwa ngumu kuzipata kwa sababu inawezekana either labda maproducer sisi kuna sehemu tunakosea au la, lakini mi nadhani haya masuala pia yanatokana na mambo ya uaminifu cha kwanza, kwa sababu kazi nyingi zinaenda kimizuka. Let's say hata producer akitaka kumpeleka msanii mahakamani, mahakama ina sheria zake. Mahakama pale ni sehemu ya haki, sio sehemu ya kumkandamiza mtu. Wanafuata kila hatua mlioanza katika ufanyaji wa kazi yenu hiyo, mlianzaje, mlikubaliana lini. Producer akiulizwa mkataba wako wewe uko wapi kutokana na hii kazi ambayo umeifanya na pengine unadai pesa, inakuwa ni ngumu kwa sababu haukutoa mkataba.